Hii hapa 38 tena ndani ya nyumba, tunazidi kwenda mbele na hapa tupo na Feta mkali wao Feta Madrid ni wapo Mafinga sokoni, ndiyo kama kawaida inafahamika ni muuzaji wa movie za aina zote, movie zote kali za madija wote zinapatikana hapo hivi kwa bei ya jumla na reja reja, lakini pia unajipatia na zile ambazo hazijatafsiriwa mapema, ndo best wai hapo hivi na kistano yako disk yako, kachukua ma movies
Ke yo with the coolest overseas, so fly like
yale masingo masizo ya ukweli, zile documentary pia zinapatikana, yani movie za aina zote duniani ziko hapo.
he kicks step on
Wai hapo yep.
unaweza coolest kids Kenya
Mambo ni moto moto zaidi.
lucky 23 trap
Huduma ni kwa bei ya jumla rejareja.
my less country
Nenda na kifaa chochote kinachoweza kubeba movie.
unaweza bleed
Ni hapo Mafinga sokoni mkabala na mabucha, utaona bango kubwa ambalo limeandikwa Feta ma DVD.
fanya mna breeze
Mtaalamu wa kazi huyu hapa ambaye tupo naye sambamba mbele kwa mbele katika 38 wanaita Gen Z.
na moto.
Namba ni hizo hapo, unapiga popote pale ulipo, kazi ni kwako, kazi ni kwenu. Sasa tena ndani ya nyumba, episodi hii hapa ya 38 Gen Z.
바로 황방에
Hapa si ndio ilikuwa Bala Blue Yamamoto huyu hapa.
겠냐?
Baada ya kuulizwa kwamba unajua nani ambaye yupo kwenye gari, akasema ndio maana tulikuwa tunasubiria. Alimkata shingo namna hiyo, na sasa ni balaa. Linda mwili huo. Hello. Yamamoto yuko na wapambe. No. Haya, wakulinda mwili tayari ashamalizwa. Huko Baeksan anapambana. Ala. Kitambo sana Yamamoto ashapanda kwenye gari, amewasha chuma na ni mbele kwa mbele. Huko anamaliza kutoa doza. Aliwabonyeza. We. Ni chap chap. Aliona gari ile. Sasa akamtoa dereva ambaye tayari ameshauawa, inabidi aendeshe yeye ili kufukuzia mwili ule. Huku mpaka sasa mzee amesubiri. Amesubiri mpaka imekuwa shida. Sababu alitoa maagizo kwamba barabara ibadilishwe.
왕백상아.
Vipi kuhusu Wang Baeksan?
연락을 받았는데
Anapatoa taarifa kama kafika katika sehemu ambayo inaitwa yani kuna barabara fulani kafika, lakini inaonekana kwamba yuko mbali.
분파에 나가 있는 애 상
Anasema hatuwezi kuruhusu mwili upotee hivyo hivyo. Da, kwamba vijana wapatiwe taarifa, vijana waongezwe.
가야
Alijua moja kwa moja kwamba Gaya akafanya mchezo hapa, sababu alipopita pale ni kuna ulinzi wa Yamamoto na Yamamoto yupo kwa, yani yupo chini ya Gaya.
신계냐.
지혜주님, 그 야마모토 상이.
Yamamoto akasema kwamba kafanikiwa kuchukua mwili wa Yongchuli. Kwa hiyo mwili sasa upo chini ya Gaya, yeye ndo wa kuamua sasa.
표정이 어떨지 궁금하게
Anasema ngoja tuone sasa kwamba yule mzee atafanya nini ama atakuwa katika hali gani.
예, 지혜주님.
Goichi, ndio. Fikisha ujumbe kwa Yamamoto.
털끝
Mwambie kwamba asiguse hata unywele wa kwenye mwili huo.
안전한 곳에 보관하라고.
Au hifadhi mwili huo sehemu salama. Ndiyo mheshimiwa.
황방으로 가겠다.
예, 준비하겠습니다.
Naenda huko Wangbang. Kasema sawa kwamba waandae mazingira, naye pia anaenda huko. Anaenda kutoa pole ya kinafiki tu bana. Jamaa yuko na binti hapa, ni katika mtaa huu, ni mtaa ambao wanauita mtaa wa Kifaransa ama mtaa wa Faransa yani. So miaka kadhaa iliyopita Wafaransa walishia kutawala katika sehemu hii.
이라서 난 못 넘어가.
Anasema kwa kuwa hii sehemu hapa ni sehemu ya Wafaransa, siwezi kuendelea huko mbele kwa sababu sina kibali, kwamba haruhusiwi. Sababu watu wa mtaa fulani kukanyaga hapa hairuhusiwi. Sasa haiwezi kwenda huko mbele mbele.
아저씨,
Alimuomba tu kwamba tafadhali basi umsindikize Ajushi salama.
가봐.
Nenda.
옥년아,
Ukiona
너 한 번도 잊은 적 없어.
kamwe sitokusahau wewe.
나 다녀오면
Kwa hiyo nitakaporudi
있는 동안 어떤 일이 있었는지.
na hata kile kilichotokea wakati ule ulivyokuwa umekimbia utaniambia? Kwamba siku nikirudi utaniambia? Jamaa akaomba hilo, lakini binti kimya.
간다.
Kama wewe ni mwenyeji uruhusi kupita katika sehemu, yani kama unaelewa, yani kama ni wa mtaa mwingine, lakini kama ni mgeni sio mbaya. Kwa hiyo jamaa anapita tu fresh, lakini binti kurudi, unaona hapo yenyewe neno la Kifaransa anyway. Goichi, mwambie Princess Guy hivi kwamba mwili huu nitauhifadhi sehemu salama kabisa katika mji wa Shanghai, wala sina wasiwasi.
가야 힘있는 게 상하이에서 가장
Hiyo ndo kazi ya uaminifu ambayo binti alimwambia kwamba aifanye. Sasa kafanya kazi vizuri. Kwa hiyo mwili wanabaki nao mpaka pale watakapopata maagizo mengine na binti kwamba kipi cha kufanya.
관을 안으로 옮겨라.
Ingizeni jeneza ndani hilo. Gable che. Mtu kadondoshwa huko mzee. Sasa amefika ambaye anaitwa Wang Baeksan.
왕백산,
Wang Baeksan Yamamoto.
야마모토, 니놈 짓일 줄 알았다.
Nilizana kama naomba umefanya hivi. Huyu asiondoke hapa akiwa hai. Maliza huyo. Hao ni Wajapani, kwa panga ni shida, ni shigili shida. Hello. Namna hiyo. Baba huyu ana hasira. Hasira ambayo yuko nayo sasa hivi, aseka naye mbali mzee. Unaona vitu wanavyofanya hivyo? Vunja mashingo nini? Watoboa toboa. Habari ndio hiyo. Sekunde kadhaa vijana wako chini. Sasa kabaki Yamamoto. Huyu si ndo baba lao. Basi Yamamoto akachomoa upanga. Unaona, umesikia ngoma ile imelia kiutaalamu.
승부를 포기한 거냐?
Akamwambia vipi kwamba unaweka ala pembeni, eh?
내 놈의 몸을.
Alimwambia kwamba nitautumia mwili wako huu kama ala, yani atamkatakata vilivyo. Sasa tuone shughuli ambayo iko hapo. Balaa ambalo liko hapo hivi. Jamaa ajui kinachoendelea kwamba hata mwili wa baba ulishataitishwa kitambo sana.
어?
Binti huyu alimkatia mara mwisho ama alimtimua. Sasa alimuona, wewe vipi, nini kimekuleta hapa?
당신이 여긴 왜 왔는데?
Ni kwa nini umekuja hapa? Hao wote ambao wanaomboleza hapa muda si mrefu ni kwamba watatangaziwa kwamba mazishi yatafanyikia katika mtaa wa Angbang, kwa hiyo lazima wataenda.
혹시 장례식에서 깽판 쳐서 돈 받아내는
Sasa namuuliza, labda wewe ni jambazi ama mwizi mwizi ambao unaiba pesa kwenye nani, kwenye misiba?
상하이 매란 사람
Jamaa anasema hapana.
것이라고
Nimekuja hapa kwa ajili ya kumzika baba, yani nipo hapa kwa ajili ya kumpumzisha baba yangu.
상하이
Yesu mwizi.
상주 자리는 안쪽입니다. 들어가시죠.
Wewe kama familia tafadhali karibu ndani. Alikaribishwa ndani
상주?
kwamba familia kwamba kumbe alikuwa anasema kweli.
상하이 매야지. 이거?
Huyu kwa nini binti alikuwa ajuagi kwamba huyu ni nani, ni mtoto wa Yongchuli.
왜?
Lakini sasa anashangaa,
왔구만.
naona amekuja.
대신해서 감사드립니다.
Alimwambia kwamba anashukuru.
아니네.
Mzee alimwambia hapana, usijali. Babako alifanya mengi sana katika dunia hii.
상주께 옷을 드리게.
Mpateni nguo za kuvaa. Lazima avae pamba maalum. Kama unavyojua masuala haya yanakuwa na maandalizi. Kiongozi,
조기 7인방이 도착했습니다.
wazee wa Chinibang wamefika.
준비해라.
Sasa andaeni jeneza. Nini?
입관할 때까지는 아직 시간이 있으니까.
Anasema mpaka pale watakapofika wazee tutakuwa tushatengeneza mazingira kwamba jeneza liwekwe hata kama ni la uongo, hata kama ambalo halina kitu. So mwili hujapatikana mpaka sasa,
너는커녕 우리 황방의 유신이 하루아침에 조개 바닥에 내동댕이 쳐지겠지. 준비해라. 7인방을 모시러 가야겠다.
예.
kwamba maandalizi yafanyike, jeneza la uongo na kweli liandaliwe. Sawa, naamini kabisa kwamba lazima mwili utaletwa na Wang Baeksan. Huko Wang Baeksan Yupo sambamba na Yamamoto, ni kichapo. Angalia kwa makini ilo balaa. Yamamoto alikutanishwa nayo. Che. Sasa anapanga. Kute Masai anapiga na mikono mitupu, bila sime, bila rungu. Ni balaa tupu. Yupo na kisu bana, kakisu kadogo. Huyu jamaa ni shida. Yeye anapiganaga tu kwa step. Utamuotea mbili tatu, lakini akikuotea vile hivyo. Yamamoto asisi la matambo alikutanishwa.
차량은 옮겨라!
Tupo tayari. Haya, chukua jeneza hilo.
늦으면 아니 된다!
Hatuwezi kuchelewa hata kidogo. Chap chap. Mwili upelekwe walipo wazee. Wazee ambao wanaitwa Chirabang ama Chinbang. Wazee wenyewe ndo wapo. Hawa ni wazee ambao wenyewe ndo wanaamua bajeti ya wananchi hawa katika hii mitaa miwili, mtaa wa Bang Sangtong na mtaa wa Mr. huyu ambaye ni Dosang. Umeona wana eh? Hawa ni matajiri. Hata muda mwingine wanatoa fadhila kwa wananchi, kutoa pesa ni mahitaji. Na hata pia ambaye anaitwa Yongchul alikuwa ni mwanachama katika miongoni mwanachama kwenye kundi la wazee hao. Kwa hiyo ni wazee ambao wanaheshimika sana, wamefika tayari. Sasa mwili bado hujafika, usisahau hilo. Lakini mheshimiwa alitoa amri kwamba jeneza liandaliwe. Sasa jeneza unaweza ukaliona tu ukasema ni jeneza ambalo lina mwili, kumbe liko tupu. Sababu haitakiwi onekane kwamba amejulikana kwamba mwili bado hujafika.
왜?
Vipi kwani? Nini shida? Kamnusa kwanza.
뭐 하는 짓이야?
Wewe vipi wewe sasa?
구려.
Unanuka. Nini?
당신 말이야.
Nimesema kwamba unanuka.
너랑 말장난할 시간 없어.
Sina muda wa kuongea ujinga na mtu kama wewe.
말장난하러 여기까지 숨어 들어온 거 아니거든?
Hata mimi pia sija hapa kuongea ujinga.
당신 가짜지? 상하이 아니지?
Wewe ni muongo. Wewe sio mtoto wa mwalimu wetu.
그렇게 생각하는데?
Sasa unafikiria hivyo kwa nini?
외아저씨 아들이 맞다며.
Kama kweli kabisa wewe ni mwanae, labda sasa hivi usingekuwa hapa. Kwa nini ni mjinga?
가짜인 줄 알았더니 머리도
Nilizana kwamba wewe hapo ni si mtoto wake, lakini kumbe hauna akili hapo kichwani.
알았던 곳이 방삼통인데.
Baba yako alipokuwa anaishi ni kule Baksangtong. Na Baksangtong ni tegemeo ambalo baba yako aliweka mazingira mazuri sana.
그러면 당연히
Sasa inakuwaje unaruhusu kwamba baba yako mazishi yake afanyikie kwenye ule mtaa wa Bang?
아들이 그래서 이렇게
장례 어디서 치르든 그렇게 중요한 건가?
Jamaa anasema mazishi haijalishi kwamba ni wapi, lakini cha muhimu ni kwamba maziko yafanyike.
추모하고 싶어하는 방삼통 사람들 여기 하나도 못 넘어왔어.
Anasema sio wananchi wote ambao watakuja hapa katika sehemu hii, sababu watakuja wachache kutokana na kwamba wengi wao ili waje hapa lazima wapite ile njia ya Ufaransa, na wengi hawaruhusiwi bila kibali.
거의 없거든.
Kwa hiyo labda watakaokuja hapa ni wachache sana.
그러고도 네가 진짜 아들이냐?
Alafu sasa unajiita baba yake, yani wewe hapo unajiita mwanae, eh? Puzwe. Kwamba anakubalije mazishi yafanyikie katika sehemu ambapo sio sehemu halisia babake alipokuwa anaishi. Ndiyo, labda babake alikuwa anaishi katika hii sehemu miaka mingi, lakini alishajitoa na hata akatengeneza utawala wake. Sasa atakubalije sasa? E bwana, balaa ni zito mno, twende sambamba. Binti naye pia akafika, kwa sababu lengo ni kuonana na wazee. Hawa wazee ambao wanaitwa Chinbang ama Chirabang. Ione katika 38, 39 hapana na nyumba, karibuni 39 inafuatia.